Vipi mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu tena katika kipindi chako bomba kabisa, kipindi cha Kona za Kitaa. Na siku ya leo tuko maeneo ya Madale, tumetimba pande hizi hapa, na kama tu ilivyo ada, usisahau tu ku like, share, comment, lakini pia kusubscribe, alafu tupia komenti zako pale nasi tutazisoma hapo baadaye. Na mimi ninayoletea kipindi hiki leo ni Simba Jike, ungana na mimi ujue ni nini ambacho nimekuandalia. Na siku hii ya leo tukiwa hapa Madale, leo tuna soga moja hivi inasema ya kwamba unamchukuliaje mtu yule ambaye anakasirika au anachukia kwa ajili ya mafanikio ya mwenzake? Wewe unamchukuliaje mtu yule ambaye anakasirika kwa ajili ya mafanikio ya mwenzake? Mimi sijui niseme nini, ila wewe ndio una majibu. Acha niende kwa sister yangu hapa aniambie, kwa sababu yeye ni mdau na ana mashoga. Ehe. Mambo.
Poa, habari?
Sogezee kamera kwa sababu ni mweupe, nataka aonekane sana. Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Miriam Mjema,
Uko maeneo haya, unajishughulisha na nini hapa?
ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu.
Yeah.
Ehe. Ukiwa uko shuleni, sawa? Alafu mtu akaanza kukununia kwa sababu ya mafanikio fulani fulani, wewe unamchukuliaje huyu mtu?
Namuona tu kama yani ni maarifa tu, upungufu wa maarifa basi. Ila ukiwa na maarifa huwezi ukamwonea mwenzako wivu, kwa sababu kila mtu ana riziki yake ambayo Mungu anampatia. Yes, na kila mtu ana njia zake za mafanikio. Kwa hiyo la kufanya ni kila mtu ajitahidi, ujitahidi kwamba na mimi au uulize kwamba wewe umefanikiwaje au umepita pitaje hapa, lakini sio kuona wivu na kununa.
Uko shuleni, wewe limewahi kukukuta hili?
Ya, lilishawahi, lakini mambo mengine tunaacha tu yapite.
Uliliachilia tu.
Yeah.
Kamuona kama ni mshamba fulani.
Yeah.
Sasa unawaambia nini wale wenye tabia kama hizo?
Mimi nawaambia na nawashauri kwamba usimnunie mwenzako bila sababu, lakini uliza kwanza au tafuta urafiki na huyo mtu, umuulize njia gani kapita, amefanikiwa fanikiwaje, ya kama hivyo.
Kwa mtu akakununia dada, na wewe weupe akakununia. Asante, asante sana. Okay. Wewe unamchukuliaje mtu yule ambaye anakasirika kwa ajili ya mafanikio ya mwenzake? Mimi nitakwambia hapo baadaye, ila ngoja tumsikilize huyu mwana Yanga. Mambo vipi?
Poa vipi?
5-5.
5-5.
Safi. Unaitwa nani?
Naitwa Abduli.
Unaitwa Abdul. Sawa. Tupo live kabisa katika kipindi cha Kona za Kitaa na tunayo mada inasema kwamba unamchukuliaje mtu yule ambaye anakasirika kwa ajili ya mafanikio ya mwenzake?
Au unamuona kwangu sinichi sana kwa sababu hataki maendeleo yangu.
Wewe imewahi kukutokea?
Mimi nitokea mara kibao sana.
Yaani anakuchukia tu.
Anichukia afu maendeleo yangu si ndo kama hivyo wanajua mimi maendeleo yangu nani asiendelee.
Kwa hiyo yeye anakuwa anatakaje? Yaani wewe usifanikiwe.
Anachotaka yeye mimi sasa hivi niwe tu kama sijui mokota makopo sijui kama nini, anataka mimi hataki mimi nifanyeje niendelee nani kimaisha.
Kwa hiyo sasa unamshauri nini mtu mwenye tabia kama hii?
Mimi namshauri tu tabia hiyo aiache tu kwa sababu sitakuona ni so vizuri kwa sababu kila mtu unamziba na riziki yake.
Sio vizuri. Okay. Wewe kama ni dereva bodaboda, umesema ni dereva bodaboda. Kwa hiyo umewahi kukasirikiwa kwenye hizo kazi za bodaboda au kazi vitu vingine?
Shaka lisikia nani ukasirikiwa sana.
Hivi umewahi kukasirikiwa kwa sababu umepata demu mzuri?
Hiyo ipo tu.
Umewahi?
Hiyo ipo na kwambia mimi mwenyewe nimewahi sema kitu mimi.
Ulichukua chombo kikali wakakununia.
Hiyo ipo kwa sababu mwenyewe lazima niongee kaka nani kama hivyo kwa sababu mimi shinani ashanitokea sana mambo kama hayo.
Sawa. Ngoja niseme na kaka, habari?
Salama, mimi mzima, si wewe.
Mzima. Mahali hapo unajishughulisha na nini?
Mimi mpakizi wa mchanga mtoni.
Wewe ni mpakizi. Sawa, wewe unamchukuliaje mtu yule ambaye anakasirika kwa habari ya mafanikio ya mtu mwingine?
Huyo mimi namuona mbinafsi tu. Naona mbinafsi. Ukiona mwenzio kafanikiwa, naye jitahidi ili uweze kumfikia na yeye. Kwa sababu hivyo maendeleo, ukimwona mwenzio kafanya hivyo na yeye kesho pambana umzidi.
Hivi hawa watu kwenye jamii tunaoishi nao wanafaa kweli hawa watu?
Hawafai, ila hatujui dunia gani tutampeleka, kwa sababu yeye ni binadamu, ila pambana naye tu hivyo.
Wewe imewahi kukutokea?
Nilipo nyingi tu.
Mara nyingi tena.
Shughuli zangu hapo ambao wananizibia riziki zangu, wananiwekea vikwazo, lakini ni juhudi ni kupambana.
Hebu tutajie jina. Mtaje ni kwa nguvu zote.
Mimi naitwa Julius Boniface maarufu Nyerere.
Nyerere. Aliyefufuka au Nyerere?
Kafufuka mwingine.
Ha. Hii ni Madale. Twende tusikilize na wengine wanasema nini, okay? Mambo. Uko poa?
Nipo fresh.
Mbona umetoka kuoga au kuogelea?
Mimi natoka kuogelea hapo.
Na huku naona kuna nanili ya kuogelea maybe. Sawa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abedi.
Abedi. Hapa unajishughulisha na nini?
Mimi ni fundi hapa.
Wewe hapa ni fundi wa fundi bajaji.
Fundi bajaji.
Sawa. Sasa fundi bajaji Obedi, umesema Obedi. Okay, unamchukuliaje mtu yule ambaye anaweza kukukasirikia kwa sababu ya mafanikio yako?
Mtu kama mimi nitamuona mjinga. Kwa sababu hawezi kunichukia mimi kwa mafanikio yangu. Yeah.
Wewe unamwona kama mjinga.
Mimi namuona kama kwanza ajitambue mtu kama huyo.
Shamba fulani. Kwa unamwambiaje?
Mimi namwambia ajitambue kwa sababu ukimuona mwenzako amefanikiwa na unatakiwa upambane ufanikiwe na wewe.
Kweli hayo ni mawazo ya Obedi, naye amesema kwamba ni ushamba, ni ushamba tu kumkasirikia mwenzio kwa sababu ya mafanikio yake. Jamani, habari?
Salama.
Habari ya kazi.
Njema kabisa.
Sawa, sisi ni CMB Bright TV, sijui wewe unaitwa nani?
Mohamed Idi Nkunye.
Mohamed Idi Nkune.
Naam.
Unamchukuliaje mtu yule ambaye anakasirika kwa ajili ya mafanikio yako?
Namchukulia vibaya.
Vibaya.
Ndio.
Kwa nini?
Maana anakuwa na wivu ambao sio wa maendeleo. Ndio.
Hivi unaweza ukanielezea kidogo wivu wa maendeleo upoje?
Wivu wa maendeleo ni ule ambao mtu ukiona mwenzako kafanikiwa, inabidi na wewe upambane uwe kama mwenzako. So unakuwa na wivu wa kumuonea mwenzako kumrudisha nyuma. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo unawaambia nini sasa watu wenye tabia kama hizi hapa?
Hizo tabia sio nzuri kiujumla.
Wewe imewahi kukukuta hiyo?
Nimewahi kunitokea ndio.
Mara nyingi tu.
Mara nyingi.
Mara moja kwa bahati mbaya.
Mara nyingi sana.
Ulichukua hatua gani?
Sijachukua hatua yoyote. Ndio.
Uliwaacha tu uendelee kununa, lakini baadaye watafurahi wenyewe.
Niliwacha tu. Ndio.
Sawa, asante sana. Asante sana. Acha ni surprise kwanza. Baba habari? Ni kaka kwanza, sio baba. Mambo vipi?
Safi, nzuri, asante.
Habari ya kazi? Hongera sana. Sawa, sisi ni CMB Bright TV na tunasema na wafanyabiashara na wajasiriamali na tuko live kabisa katika kipindi cha Kona. Sawa. Wewe unamchukuliaje mtu yule ambaye anakasirika kwa ajili ya mafanikio ya mtu mwingine?
Namchukulia vibaya kwa sababu ajui namna anavyotafuta, alafu tena anakasirika kwa mafanikio yangu. Kwa namchukulia vibaya mtu kwa namna hiyo.
Na wewe imewahi kukutokea?
Ndio, sio mara moja. Wapo watu wa aina hiyo amenitokea mara kadhaa.
Yaani unafanya issue zako kidogo, unafanikiwa kidogo, anakununia.
Ya, anakasirika na yani hujui amekasirikia nini, lakini amekasirika tu mwenyewe.
Yeah. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi, habari yako?
Salama.
Sisi ni CMB Bright TV, sijui wewe unaitwa nani?
Naitwa Nyemo Patrick.
Nyamo Patrick.
Yes.
Hapa unajishughulisha na biashara gani?
Mimi nauza nyama hapa.
Unauza nyama. Okay, sasa Patrick, wewe unamchukuliaje mtu yule ambaye anakasirika kwa ajili ya mafanikio ya mwingine au umefanikiwa wewe alafu anakukasirikia?
Si sawa hiyo. Inabidi ujifunze kupitia yeye na sio kuchukia kile kitu alichokuwa nacho yeye.
Hivi unafikiri ni kwa nini mtu yani ni kwa nini mtu mpaka anafikia hatua ya kumkasirikia tu mwenzake kwa sababu amefanikiwa?
Hayo ni mawazo ya kimaskini. Hayo ni mawazo ya kimaskini.
Wewe imewahi kukutokea?
Mara nyingi tu
Watu wanavimba.
mtu anavimba ni kitu anachokifanya yeye hapendi.
Ulichukua hatua gani?
Mimi nilibidi niwe rafiki yake tu ili nimfundishe jinsi mambo yanavyoenda.
Wanafanyia na makusudi.
Yeye anafanyia kusudi kabisa ili ajifunze, kwa sababu kuna mtu mwingine pasipo kumpa elimu hawezi kujua.
Sawa, sasa unamwambia nini mtu mwenye tabia kama hizi sasa?
Abadilike, atachelewa kufanikiwa.
Na Nafikiri pia hii inakawiza mtu kunanili yaani kufanikiwa kidogo, kwa sababu unakuwa una hila nyingi ndani ya moyo.
Sana, anachelewa sana. Unakuwa unamwazia mwenzio mabaya, unakuwa uwazi vitu vya msingi kwa upande wako wewe yani. Kwa hiyo muda mwingi unakuwa unakunja. Hiyo kwa sababu ukinyoosha mambo yanaenda. Lakini ukiwa unakunja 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 na watu wakishakujua hata ushauri hawakupi. Kwa hiyo wanakuacha tu hivyo hivyo na roho yako mbaya.
Sawa, kilo moja ya nyama shilingi ngapi?
9,000.
9,000. Asante. Unapofurahia mafanikio ya mtu mwingine, huwezi kujua amefanikiwa, yamkini siku moja anaweza akakusaidia na wewe. Lakini unapoweka ile roho ya kwa nini, unafeli sana bana. Iwe ni dada, iwe ni kaka, iwe ni wewe unayefuatilia, lakini una tabia kama hizi. Tukwambie nini? Ili uwe mjanja, achana na hiyo tabia. Hao ni watu wa madai, lakini mimi pia nasema binafsi, huo ni ushamba. Yaani ni roho ambayo inakuchelewesha kwenye mafanikio yako wewe mwenyewe binafsi bila kujijua. Kwa hiyo ili uonekane mjanja sana, nafikiri timu yangu, yani lazima uwe strong kwenye mafanikio yako. We tumia juhudi, tumia akili yako, tumia ufahamu wako kujiwezesha wewe mwenyewe kwa ajili ya kupata mafanikio yako. Sawa? Sijui wewe mtazamaji unasema nini? Tutapitia komenti zako hapo baadaye, lakini mimi sina la ziada. Tukutane tena siku nyingine. Mimi ni Simba Jike, bye bye.